Bila shaka sipo na walimu lakini na baadhi ya wazazi wakazi wa mji huu wa Naivasha, na wanazo semi zao tu, tukifunga kipindi ambacho umekuwa na mjadala mkali. Tueleze tu kwa kifupi, kwa sababu hatuna muda, jina lako na maswala haya la vikundi hivi ambavyo vinawakilisha walimu hapa nchini, ni siasa ama wanatekeleza wajibu wao?
Asante sana Bwana Willy. Kwa majina yangu ni Ruben Gitau, mimi ni mzazi na mkaaji hapa Naivasha. Vyama hivi vya walimu mimi nazitizama tu kama mpangilio wa kisiasa kando na siasa ambazo ni mainstream. Kwa hivyo mimi najua ni kwamba hizi KNUT na KUPPET si huwa tunazisikia walimu wakifanya campaign, wanatumia resources, wanasumbuana kisiasa, mwisho mwisho wanamalizia kwa siasa kamili. Najua kwamba education ni kitu ambayo inapewa pesa mingi zaidi, 700 billion ya serikali kuu ambayo tuko nayo saizi, lakini kufuatilia na mambo ya masomo na well-being of our pupils inakuwa ni shida. Wao ni siasa mingi, KUPPET na KNUT ni siasa. Hata nikiomba naomba kama inaweza hivyo vyama vifutiliwe mbali, walimu wafanye shughuli ya masomo.
Bila mwingine. Asante, wacha tusikie mwingine. Ndugu, nieleze jina lako na labda mambo mawili matatu. Naelezwa muda umetupa kisogo.
Asante, asante sana. Kwa majina yangu ni Daniel Kimani Kinyanjui. Bila kusema mengi kama vile mwenzangu amesema hapa, hivi vyama vinastahili vifutiliwe mbali mbali na hivyo vyote. Wanakusanya pesa zinasaidia mtu mmoja, kuinua mtu mmoja, kama vile tunaona mwenye alikuwa anatetea zaidi, mwisho mwisho akawa mwanasiasa. So hiyo pesa inabaki kwa mtu mmoja. Walimu Of course Sossion, si mnajua, wengi wanajua vyenye alifanya.
Unaongea kuhusu social?
Badala ya kutetea walimu na kuonekana ako na hiyo nafasi ya kuwatetea, alijitenga akajiunga na siasa. Kwa hivyo mwisho mwisho inakuwa manufaa ya mtu mmoja. Walimu wenye wako chini hata wakiritaya hawana kitu, wanaenda nyumbani bure. Asante sana, wanastahili kuwajibika.
Lakini wanafaa kuwajibika. Tumefungia nani? Tunaeleza hatuna muda. Naam, asante sana mwenzangu Andrine, mambo tu ni kama hayo, japo tungekuwa na muda, tunao kina dada hapo wangeweza kuzungumza mawili matatu, lakini umesikia hapo kwamba wale ambao wamekalia viti wakati mwingi wanachukua nafasi zile pia kujiimarisha katika utetezi, na utetezi huu unaelekea katika ngome za siasa, na baadaye tumeona baadhi ya viongozi hapa wamepanda ngazi katika awamu hiyo na wakaweza kuwa wanasiasa tajika hapa nchini. Kutoka upande huu sina la ziada. Majembe kwako. Nisisahau kurejesha majembe studioni. Asante sana mwenzangu.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa kurejesha majembe hapa studioni. Bila shaka naona pia muda kidogo unatukimbiza, lakini namuona bingwa mmoja hapa anasema ni